Jina langu naitwa Abdurrahmani Mustafa, jina la sanaa naitwa K, na mimi ndiye mkurugenzi wa K Artist Film. Na kwenye movie ya Kaka mimi nimecheza kama Jose, mimi ndo mdogo wake na Kaka mwenyewe ambaye tunaimzungumzia kwenye hii movie. Tumekutana na changamoto nyingi sana, hakuna kazi ambayo haina changamoto. Changamoto ambazo zilikuwa zinatusumbua sana location ni mvua, kwa sababu tulishuti kipindi ambacho mvua zilikuwa ndo maarufu sana kipindi hicho. Na changamoto nyingine ilikuwa ni kukosea. Tulikuwa sana tunakosea kwa sababu location ambayo tulipewa ya nyumba tulipewa siku moja tu ili tuweze kumaliza sini zote za kwenye ile nyumba, na tulijitahidi sana ili tubalance muda wetu ili tuweze kukamilisha hizo sini ambazo zilikuwa zinahitajika kushutiwa kwenye hiyo nyumba, lakini tulifikia hatua sini hatukuzimaliza kwa sababu changamoto ilikuwa ni kukosea. Tulikuwa tunakosea sio sana, lakini tulikuwa tunakosea kwa sababu movie hatujawahi kukutana kwa wakati mmoja, tulikuwa tunakutana location.
Okay, serious. Action.
Nimemkuta anaroga huko. Awanda.
Anza, Wanda ni mchawi. Twende, acha hapo.
Okay.
Twende.
Serious.
Tuendelee huko.
Serious, serious.
Awanda ni mchawi.
Serious, serious, serious. Wait.
Ah, usikate.
Serious.
Twende. Hujakata? Twende.
Serious.
Dogo, mic hiyo.
Serious, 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 serious. Sawa. Okay, action.
Awanda ni mchawi. Nimemkuta huko anaroga. Mimi natoka hospitalini kuangalia mkono wangu huu. Awanda nimemkuta anaroga.
Awanda, Awanda. Okay. Action.
Ukiwa action unaambie. Auta.
Action.
Kata basi.
Serious.
Bumu haionekani.
Action.
We Jose. We Jose. Naomba unisikilize kwa makini. Yule mwanamke uliyomleta hapa sio mwanamke wa kulea wa kuolewa yule.
Hapo huko. Mbona yuko pembeni?
Okay, serious, serious.
Yes.
Okay, action.
Jose.
Mbona una challenge?
Wewe chuchuma chini. Chuchuma chini haraka.
Yasema kwa heri Kamanda.
Stand by. Kwa hiyo ndio unaondoka, action.
Sio cheki.
Action. Action!
Kwa hiyo tulikuwa tunakosea, muda mwingine tunacheka, tunataniana, muda mwingine sini mtu anaongea na anasahau kwamba anatakiwa afanye nini, lakini tunamshukuru Mungu tulimaliza vizuri. Na changamoto nyingine ilikuwa ni muda. Muda pia tulikuwa tunashindwa kubalance vizuri. Kitu ambacho mimi nimekipenda kwenye hii kazi ni ucheshi wa watu, yani watu ambao tumeshirikiana nao kwenye hii kazi wametuonyesha ucheshi mkubwa sana, na ndio maana tumeikamilisha. Isingekuwa hivyo hata leo tusingeenda kuiangalia hii movie, kwa sababu watu walikuwa ni wacheshi sana, watu wameonyesha upendo sana, wameonyesha love ya kutosha, na ndio maana tumeweza kushirikiana mwanzo mpaka mwisho. Na hata yule aliyetupa nyumba, kuna muda yeye mwenyewe alikuwa anatamani aigize, yani kuna muda hadi aliniambia kwamba anatamani na yeye tumuingize kwenye moja hata ya kipande acheze na yeye, kwa sababu alipenda jinsi tulivyokuwa wacheshi. Yani pale kwake tulikuwa kama vile sisi ni familia yake. Tulikuwa tunacheka naye, tunakula naye, tunapiga naye story. Ilikuwa ni kitu kizuri sana, nilipenda. Na ndio kitu ambacho mimi kimenifanya nione hii kazi ni kubwa kwa sababu ya watu kushirikiana kwa pamoja. Nafikiri ni hivyo tu.
Kwa majina naitwa Juma B Atanasi. Kwenye hii movie ya Kaka nimecheza kama fundi gereji, lakini pia nimecheza kama rafiki yake na Jose.
Wa Jose, vipi?
Safi.
Mbona sikuelewi?
Na changamoto ambayo tumeipata kwenye hii movie ambayo nimeipata kwangu mimi, changamoto kubwa sana ni muda. Muda ambapo kwamba tunapigiana simu kwa ajili ya kuweza kufika wasanii, unakuta wasanii wanachelewa, Lakini yote hiyo ni kulingana kwamba wanatoka sehemu za mbali mpaka kuja kufika sehemu husika. Hiyo ndio changamoto ambayo tumeipata, lakini tunashukuru ya kwamba tumefanya kazi hii mpaka imefikia hapo ilipofikia. Tunamshukuru Mungu. Japokuwa na changamoto nyingine ilikuwa ni mvua. Mvua zilikuwa zinanyesha kubwa katika kipindi hichi ambacho tulikuwa tunaifanya hii movie. Wakati mwingine hata tulikuwa tunatamani tuahirishe, lakini hatukuahirisha. Tuliendelea tu kujitia moyo mpaka tukafikia wakati tukaifanya hii movie. Movie ni nzuri na naamini kabisa kwamba wakati itaingia sokoni, watu mtakapoanza kuiangalia mtaona tu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo unaona ni mambo tu hayo tu. Mimi nachoomba wasanii wenzangu na wadau mbalimbali ambao mtaiangalia hii movie, naombeni mtusupport sana. Ni hilo tu la kwangu.
Kwa majina naitwa Leonard Mosho. Kwenye movie ya Kaka nimecheza kama fundi gereji. Changamoto nilizopitia kwenye movie ya Kaka ni kama hivyo, muda wasanii wenzangu tumepanga tunane muda sahihi, mtu anakuja amechelewa. Kitu chingine kwenye utengenezaji wa magari, mimi sio mtengenezaji wa magari, lakini nilipewa sini nikaamua, kwa kuwa mimi ni msanii, msanii ni kama kiraka, sehemu yoyote utaambiwa kazi yoyote unaweza kufanya. Nilipenda sana na kazi tumeifanya vizuri. Nawashukuru wasanii wenzangu kwa kunipa sapoti na Mungu kutubariki mpaka tukamaliza filamu yetu. Tunategemea kuingia sokoni na kila mtu akafurahia kazi zetu.
Kwa majina naitwa Ikram Ramadhani, nimecheza kwenye movie kama Ino.
Unaitwa nani?
Naitwa Ino. Changamoto nilokutana nayo ni kwenye kulia. Mimi sijazoea kuigiza sini za kulia.
Okay, serious? Action.
Haya yote yamesababishwa na Wanda. Laiti ungemsikiliza. Haya, ungemsikiliza kaka.
Cut.
Chuchu mama pumbavu, tumalize betri inaisha charge.
Haya.
Haya yote ungemsikiliza kaka.
Twende twende.
Sionyeshe kati ni ile kibare kimoja. Serious? Hebu angalia kutoni. Okay. Serious? Action.
Ndio changamoto nilokutana nayo.
Okay, I'm by the name Mika Anzuruni, lakini watu wengi wanapenda kuniita Loco Logo aka Nembo ya Mtaa. Mimi nimekuwa kama vile kameramani katika hii movie ya Kaka.
Okay.
Rudi. Yaani hapo uliposimama.
Sasa subiri. Yaani nisitoke hapa.
Hapo uliposimama
Nisimamie hapa niangaze nini?
Wewe zuga tu.
Sio nizuke kwamba angalia namna gani. Sasa hiyo ndio mmekataa kwamba nisitoke kwa hapa.
Yaani au unatoka tu kidogo hapo. Wewe Jose.
Narudi hapa.
Jose. Hapa.
Na siku zote watu wakikuwa location, challenge hazijawahi kukosa hata siku moja, umeona. Challenge zilikuwa ni nyingi sana, umeona. Tumetegemea kutembea na betri mbili katika kamera yetu, lakini betri moja ilikuwa ikitusumbua sana. Betri moja ilikuwa ni changamoto kubwa sana, na vile vile hii moja ambayo tulikuwa tunaitegemea ndio ilikuwa inachukua muda, lakini tena unakuta tena ile kurudia rudia simu, kukosea kwa watu sawa sawa, na kamera inachukua moto mwingi sana, umeona. Hiyo ni challenge mojawapo ilinisumbua mimi kama kameramani.
Oya, ongea taratibu basi wewe jomba.
Silent and set. Okay, serious. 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 Action.
Alafu kitu kingine ambacho kilikuwa kikubwa zaidi ni mvua. Yaani mvua ilituharibia kwa kiwango kikubwa sana. Ambapo movie ilifaa tuchukue siku 4 kukaa location, ilifaa tukachukua siku ngapi? Siku 5. Umeona, ile siku moja ya ziada ikaongezeka kwa sababu ya nini? Ya mvua. Siku ya mwisho tunamaliza movie yetu, tunamaliza kushoot ama tunatoka location, mvua ilinyesha kubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu, ijapokuwa watu walichelewa location, baada tu ya kumaliza hazikuchukua dakika 10 na mvua ikaanza kunyesha. Kitu kingine, mtarajie makubwa sana kupitia movie ya Kaka, maana movie ya Kaka tumeiandaa kwa kiwango cha kawaida, japokuwa unajua mwanzo ni mgumu sana, lakini unapofika mbele matokeo yake ni makubwa sana. Umeona? Wewe ambao unatarajia kuona movie hii, jamani, hata kama utaona ni ya uwezo wa chini, mtarajie huo ni mwanzo, lakini hapo mbeleni kuna makubwa ambayo yanakuja kutoka kwa K Artist Film. Mtazamaji wetu, usichoke kututafuta, enda pale YouTube katutafute, enda ukasubscribe channel yetu, usikose kabisa.
Lakini movie ya Kaka kuna makubwa na kuna mafunzo mengi sana. Wewe ambao utakuwa mtazamaji wetu wa kuangalia movie yetu ya Kaka. Nashukuru sana japokuwa sina mengi, yamaanisha kuongea kwingi ndio kuna leta maana, hapana, ni kidogo tu ambapo kunaleta somo. Asante.